Safi. Unasemaje ndugu yangu?
Da, mambo freshi bwana, nimekupigia bwana ndugu yangu. Naona ndugu yako Ahmed Ally anatamba kwelikweli yani.
Nani Ahmed Ally?
Ahmed Ally anatamba vibaya mno. Si unajua kuelekea Simba Day.
Ah, ni sawa.
Mm, na
Ni vile vile ni haki yake kutamba kwa hiki kitu ambacho kinasifikana ama kinaonekana katika machoni mwa watu.
mm, mm,
Kwa sababu kweli, acha tuongee ukweli uliokuwepo kwamba Simba ni mfano wa kuigwa katika hili,
mm, mm. Sawa sawa.
kwa sababu tiketi kwanza zimeisha kabla ya siku.
Mm,
Isitoshe imekuwa na upokeo mkubwa sana nchini Afrika nzima.
mm.
Kwa nini nasema Afrika? Na maana hili jambo sio Tanzania tu, South Africa wapi, yani wamepokea sana, wamepokea sana.
Ndio.
Tunaangalia katika mitandao, wengine tunawasiliana nao, wengine wanatupigia, wanatuambia hiki na kile.
Mm, mm,
Kwa hiyo mimi sihusiki huko, lakini wametupa jambo ambalo nisemeje?
mm. Kwa hiyo umekubali mziki wa Simba Ally Kamwe umeukubali mziki wa Simba kwamba Simba wamefanya kitu kikubwa. Nyinyi Yanga huwa hamfanyage, yani ni mnafanya tu utumbo utumbo, kwa sababu Simba wameandika historia mpya, wamefanya nasema kitu kikubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea hamna tiketi hata moja. Pia mgeni rasmi wamemwalika Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tofauti na nyinyi da Yanga African mnasema serikali ni ya kwenu, nchi ni ya kwenu, lakini mambo yenu yanasuasua kweli.
Usinigombanishe na ndugu zangu, hapana. Ila sasa kwa nini nimesema kwenye ukweli? Acha tuongee ukweli kwa lile jambo ambalo wamelifanya, kwa uitikio ambao wao wameitikiwa ni uitikio tofauti, ndio ile ambayo mimi pongezi naitoa kwa Simba, lakini sijasema kwamba Yanga wamefanya hivi. Hapana, hapana, usifanye hivyo ndugu yangu. Ila sasa mimi naongea ukweli, Simba ni mfano wa kuigwa.
Sasa ukiwa kama afisa habari, nyinyi mnafeli wapi? Maana Ahmed Ally amepambana kweli kweli kuhakikisha jambo linaenda. Kwa hiyo unakubali wewe unajifunza kwa Ahmed Ally kaka yako, au kwa maana kwamba amekuzidi kila kitu, lakini kakuzidi pia hadi maarifa kweli. Ally Kamwe, mbona unaiangusha taasisi kubwa ya Da Yanga African? Shida nini ndugu yangu?
Hapana, sio kwamba kanizidi tu maarifa, sio kwamba hivyo, ila sasa kila kitu kina wakati wake.
Kwa hiyo
Msimu uliopita nilifanya mimi, msimu huu anafanya yeye.
lakini hukujaza uwanja kama ilivyokuwa kwa Simba, tiketi zote zimeisha mpaka sasa hivi hamna tiketi hata moja.
Sawa sawa, sijakataa hilo, na ndio maana nikasema nawapa hongera kwa kile kitu ambacho wamefanya.
Simba timu kubwa,
Sijakataa kwamba Simba ni sio timu kubwa, ni timu kubwa.
Simba ishikiki sasa hivi.
Mimi nimewapa tu hongera kwa kitu ambacho wao wamefanya.
Mheshimiwa Rais anakwenda kusimama pale mbele, anakwenda kushuhudia siku ya Simba Day rasmi. Yanga mnaferi wapi ndugu yangu Ally Kamwe?
Hakuna ndugu yangu Mangala, ila sasa kutokana na mifumo situation ndio kitu ambacho kimekuwa, lakini sio mbaya. Msimu unaokuja nao vile vile.
Mnapoteza kijana wangu. Kwa nini upambani Ally Kamwe? Unamwacha Ahmed Ally anapata sifa kila kukicha kweli, matukio mengi Ahmed Ally sifa inakuwa iko juu. Shida nini Ally Kamwe? Kaka.
Hapana, unajua nyinyi waandishi wa habari, unajua nyinyi ni wagombanishi sana eh? Sasa mimi nachoongea sina tatizo na mtu yoyote, mimi nimewapa tu sifa wao kutokana na kile ambacho wao wamekifanya, sio kitu.